Nataka tu kurant, you know? I just want to get some things off my chest. And I want to talk about positivity and social media. Toxic positivity. It's the belief that people should maintain a positive mindset no matter how dire or difficult a situation is. While there are benefits to being optimistic and engaging in positive thinking, toxic positivity rejects all difficult emotions in favor of a cheerful and often falsely positive facade. You know? And with the rise of social media, especially TikTok, yani unajua everyone is on TikTok, sharing their 2 cents on whatever subject they have expertise in. Na si mbaya, ni poa, like ka una kenye uko nayo inaweza saidia msee, ni poa kuishare cause hauwezi jua nani itasaidia. But kuna hii pia, again, toxic positivity, oh, you are where you are because you don't work hard, oh, you are where you are because you're comfortable, blah blah blah. Like, yo, social media inapea watu pressure, more pressure haiko yani. Unajua pia kuna situations hauwezi jitoa, ni kama, oh, what do broke people and rich people do different? Of course broke people hawafanyi vitu rich people wanajua ana do, angekuwa na do nadhani angekuwa anafanya, angekuwa ana invest venye watu wa do si au invest. Like, it's so fucking annoying. Like, oh my God, hii kitu ni udhi. Like, oh, like, you know what do broke people do, what do rich people do that broke people don't? Yo, msee akipata do ka si bills ana man, si bills analipa zenye ako nazo nini, inaitangwa ni hand to mouth, whatever you call it. But si ati msee atry, but kuna shimo tu watu wengi wako, kujitoa ni hard unless ukwe na support system poa, kujitoa ni hard, and everyone is trying to get rich quickly, kama venye Blade alisema, there's always a motherfucker trying to ice skate uphill. Like, watu wanatry to get rich quickly. Hakuna like hiyo hata si ati hakuna mtu anataka kustruggle. Yeah, who wants to struggle? But struggle is a part of life. Lazima ustruggle. Hauwezi hepa struggle. Na ukihepa sai utapata tu nayo mbele. Basically, mi na feel life ni about just accepting the good and the bad, up and down. Like, accept the good and the bad. Si kila saa utakuwa umefurahi na si kila saa utakuwa umejam. Like, hii positivity, hauwezi kuwa positive kila saa. We feel so many emotions, anger, hate, lust, pride. Lazima uzi accept. I think point ni uweze kuzibalance, usiache hizo emotions kucontrol. But hii shit ya, oh, always be positive, always look on the brighter side. Sometimes you don't have the fucking strength to look on the brighter side. Sometimes you just need to sulk in your fucking moment. You need to be angry. You need to vent that anger. Yo, I don't know. Leo na feel hivyo yani, una get nimepata moment ama hii siku yote, like kutulia tu, mind yako i reset. But una realize when you make a condition, like you shouldn't even take a break. You should be pushing it. You should be working. Every time you get, lazima utafute kitu upenye. Na si mbaya, kuna days uko hivyo, kuna months, kuna weeks, yani tu ni kupush, ni kupush, hauchoki, but una need kurelax pia, una need kuunwind. Na mimi sisemi ati uende ukunywe. Like, sometimes you just need to sit down by yourself. Hata ufikiri kitu, umekaa tu. You could be watching anything, like mind numbing. Unajua vitu ziko kwa background tu, ukae tu hapo uzubae. Tuna like kuzubaa ilienda wapi? Saa zingine tu una need kuzubaa. You don't need always to be thinking about something. Oh, where's the next, like, your life is hard already, man. Life is hard already. Alafu you die. You do all these things and then you die. Ah, my God. It's so shitty, you know? And then there's another thing we also suffer from. Mi najua personally I suffer from that. Comparison, kujicompare na msee. Like, cause unaona yeye anaishi maisha poa, we una struggle, unataka maisha yake, but buda haujui shida zake, haujui shida zake. Na kitu watu waambia wangu, hata kama ulikuwa maskini uanze kupata do, like, of course kuna zile shida ukiwa maskini zitaisha, bado utapata shida zingine. Kila level iko na shida zake. Una get, kila level iko na shida zake. Hakuna msee hana shida. Your problems might be different, but kila mtu ako na shida zake. Like, usi envy msee, na huwezi jua alifikaje hapo. You know? Saa zingine siko ubaya, maybe Call me petty nini, sometimes I like to hear about other people's problems because they put my problems in perspective. Unasikia story ya mtu uko, unajua, by the way sikuwa na shida, by the way nimerealize sikuwa na shida, ni mi tu na I'm overthinking the situation, but by the way sina shida. Na ukiwa na support system poa, like if you can depend on your parents or your family, unajua pia ni it's worth its weight in gold. Like kuna vitu zingine huwezi ni wanasemangaje, priceless. Kuwa na support system, you can go to your parents' place, hata ka upende, hata ka uko una feel we ni failure, but imagine uko na hiyo place, unaweza rudi back to your folks' house. Kuna watu wana hiyo, and that's worth its weight in gold, kwa sababu ungekuwa na hiyo place ungeenda, ungekuwa homeless. Sasa ona, like I don't know man, na feel tunajiekea pressure mob iko, and then we die for what? Your life is already hard as it. We make life, other life is not hard, we make it hard. You know, like that thing, when life gives you lemons, you make lemonade, but lemons didn't exist in nature. Humans made them. So life didn't give us lemons, we gave ourselves lemons. You know, if that doesn't sum up venye binadamu tu fanya vitu zikuwe complicated for no fucking reason. Ndio hiyo saying, when life gives you lemons, life didn't give us lemons, we made lemons. Sisi ndio tulitengeneza lemons. Sisi we made life hard for ourselves. Maisha ilikuwa inafaa kuwa rahisi, but goddamn tumecomplicate vitu. Na si ati na bash social media. Social media ni poa. I've learned a lot from social media, but kuna hawa majamaa wana peddle toxic positivity hiyo. Oh. Ukiona video ya msee unaanza tu kujishuku, unaanza nikaa kuwa na butterflies kwa video. Juu anakuambia unajua kwa nini unasuffer ni because of ABCD. Unajua kwa nini uko kwenye unataka ni because of EFGH. Like Jesus fuck. Saa zingine hata mi sijali nini unasema, like mi sitaki kusikia nini unasema. Wewe vitu zako zinanipea pressure haiko. Na maisha za watu hazifai kuwa the same. Una get as if we don't all have the same dreams. You don't all have the same aspirations. Lakini mbona hizi vitu zote hizi advice unapewa ni the same? Like zina apply aje kwa maisha yako? Hiyo ndio hakuna mse anakwambianga hii positivity yote unapewa ina apply aje kwa maisha yako, ama hii advice yote ina apply aje kwa maisha yako? You know? Yeah, so okay, tuseme msee familia yake ni wadosi, ako na do. Like na hiyo do venye imesetiwa up, unajua hata yeye mwenyewe hawezi maliza hiyo do. Sa I don't know. It just feels like ina hizi nini zote zina feel it's like wanafanya ika we are all racing for the same things when we are not. There's some people who want kids, some people who don't want kids. There's some people who want a big car and a big house. There's some people who want to live out in the farm. Like, ndio, that's the beauty about humanity. We are not all after the same thing. So that means there's more than enough for everyone. But ukiangalia social media advice watu wanapatiana, it's like we all want the same things and we don't. We all have our individual tastes, but hizi vitu unaambiwa, hizi advice unapewa, hazi apply kwa maisha yako venye iko ama maisha yako kwenye inaenda. It's like generalization. Na sikatai kwa sababu, like, naelewa pia generalization ina work at some point, but ikifika sasa, I work all the time. It works, but it doesn't work all the time. All this advice ya kila mtu. Sasa unafaa kuangalia advice na uangalia maisha yako kwenye inaenda ama venye iko, cause unajipea pressure hapa ufanye hizi vitu and they don't really fucking apply to your life. They fucking don't. Lakini umewekwa pressure na msee, wewe maisha yako iko poa hivyo, wewe sijui uko comfort zone nini. Naelewa hiyo, ukiget out of your comfort zone, yeah, itakufanya ufanye nini, but not all the time. Not comfort zone ni poa, ni poa ujijue what works for you, what doesn't. Who doesn't want to be comfortable? You know, no matter where you are, comfort yako unaipata aje? I don't know, mi cause mi mwenyewe nikiangalia, mi ukiniuliza, like, I think I'm comfortable to a point. I might say I'm too comfortable, but then hustle yenye mi nadu si watu wengi wanadu. Of course, maybe unaweza sema ileti do mob hivyo. Maybe that's why I don't have a girlfriend, cause pata dem hizo ni expenditure ingine, like yo, hata tu kuishi na dem kuna vitu una notice. Unajua ukiishi peke yako kuna vitu Sema uweke tissue kwa choo. Unajua kama ni chali unaishi peke yako kwa hao, hiyo tissue inaweza go what 2-3 weeks ama hata 2 weeks ni kidogo. But ukiona dem kwa hao, yo, hiyo tissue itaisha na wiki moja. And you know now you have to start buying in bulk. Kuna vitu mi nimenotice as a bachelor when women come over to my place, kuna vitu zina go, like kuna vitu akiwa kwa hao, like vitu zinaenda. Hata wewe ukiwa peke yako kuna venye umepanga meals, hata ukihata hakuna, but ukiona mresh kwa hao, yo, hata hiyo do ulikuwa umesema, oh, leo sitabuy hii kitu for dinner, nataka kutumia do kesho, lakini uko na mresh kwa hao, hizo mpango zako nje ya dirisha, fuck you and your plans. You know, I don't even know, but ini rant too. I just felt like I needed to rant. Na feel ni kana najieka pressure zingine haiko, but naelewa pia, like I need to do more. Like mimi personally na feel ni kasi do more. You see that's okay, because mimi personally I feel like I'm not doing enough. But kuwekwa pressure na nini, yo, you're in your comfort zone, sijui nini nini, like what's so wrong about the comfort zone? That means uko na, that means at least uko na everything you need to be there. You don't need to get out of your comfort zone. So what's wrong about that? So nikuwe stressed kila siku juu nimeambia comfort zone ni mbaya. Damn it, man. Anyway, thank you for listening, for those who listen.